Unajua, mwaka juzi 2017 Septemba tulikuwa na mkutano wa majaji, chama cha majaji na mahakimu wa Jumuiya ya Madola. Mkutano ulifanyika hapa Dar es Salaam. Sasa walikuja majaji wakuu kutoka nchi mbalimbali. Sasa wakati mkutano ule unaendelea, balozi wa Uingereza aliona huko umuhimu wa mahakama ya Uingereza kukutana na majaji na mahakimu wa Tanzania na kuangalia kama kuna maeneo ambayo tunaweza kujenga ushirikiano. Sasa kuanzia wakati ule ndio mipango ikaanza kufanywa chini ya mfuko wao. Wenzetu wana mfuko mmoja ambao unatoa mafunzo kwa mahakama na majaji, unaitwa Slynn Foundation. Sasa ule mfuko umewawezesha majaji kutoka Uingereza ambao huwa wanatoa elimu ya sheria waweze kuja hapa katika mkutano huu. Na kabla ya mkutano huu walikuja kutoa mafunzo kwa majaji na mahakimu wa Tanzania namna ya kuandika hukumu, uandishi wa hukumu, na vile vile namna ya kutoa hukumu haraka, na vile vile waliwafundisha baadhi ya mahakimu na majaji kuwa wakufunzi ambao watatoa mafunzo kwa majaji na mahakimu siku za baadaye. Kwa hiyo tuna mipango mingi ambayo tunafanya nao kazi. Sasa wamekuja kwa hizi siku mbili ili kubadilishana mawazo katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano leo saa hizi jioni tulikuwa tunazungumzia kuhusu ni namna gani ya mahakama kuendesha kesi ambazo zina mvuto mkubwa katika jamii. Na vile vile wametoa mifano kwamba wao huwa wanawasaidia waandishi wa habari badala ya kuacha waandishi wa habari watafsiri zile hukumu. Wao huwa wakati anasoma hukumu vile vile anatayarisha muhtasari wa ile kesi ambayo ina public interest. Sasa ule muhtasari unaosaidia waandishi wa habari watoe tafsiri sahihi ya kile kilichoamuliwa badala ya kuachia waanze kuhangaika kutafuta hukumu na kutoa tafsiri yao wenyewe. Na kesho tutazungumzia masuala namna ya kuendesha kesi katika zama hizi za sayansi na teknolojia, ni namna gani majaji waendeshe hizo kesi. Kwa kifupi ni ushirikiano baina ya nchi yetu, mahakama yetu na mahakama ya Uingereza. Kwa hiyo unakuta wengi wao ni majaji wastaafu. Wao baada ya kustaafu kutoka kufanya kazi ya ujaji wameingia katika kazi ya ukufunzi wa majaji. Na sisi tunaamini jaji akielimishwa na jaji mwenzake anakuwa na urahisi wa kukubali yale mafunzo kwamba jaji anafundishika. Kwa kifupi ni hayo tu.
Kwa hiyo waandishi wa habari tutegemee neema kutoka katika mafunzo baada ya mafunzo.
Ndiyo, itabidi tubadilike sisi majaji. Huenda kesi ambazo tunadhani zina mvuto, tuanze na sisi kutoa press summary ya ile hukumu. Kesi inasomwa, anaweza kusomwa, kila mmoja wenu anaondoka na electronic version, nakala ya elektroniki na hard copy kwa lugha ya Kiswahili, lugha nyepesi, ili muweze kufikisha message huko kwa wananchi. Kwa sababu tukitoa hukumu ambazo hazieleweki, maana yake hata zile mafunzo ambayo yanatokana na hukumu hayataeleweka.
Umuhimu wa mafunzo haya ni kujenga uwezo kwa mahakama ya Tanzania katika utendaji wake na kufikia malengo yake. Na sisi na Uingereza ni nchi ambazo tumekuwa na legal system ambayo inafanana, kwa sababu Uingereza ndiye ilikuwa ni wa kwanza kuanzisha mahakama hizi tulizonazo baada ya utawala wa Mjerumani na Mwarabu ambao wao hawakuanzisha formal judicial au legal system. Kwa hiyo wote tuko kwenye Commonwealth na tuko kwenye chama cha majaji na mahakimu cha Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo Uingereza kwa mifumo yetu ya kiutendaji ya sheria zetu na mahakama zetu kama ilivyo Canada, India, Indonesia, Uganda, Kenya, Afrika Kusini, Zambia, Malawi, ni nchi ambazo tuna mifumo inayofanana. Kunaweza kuwa na tofauti ndogo ndogo, lakini mifumo inafanana. Kwa hiyo Tanzania ni mahakama ya Tanzania imekuwa kwenye maboresho na inaendelea kuwa na uwezo mkubwa wa kuwa na ushahidi wa kushughulika na kesi za aina zote na kwa mifumo ya kizamani na mifumo mipya. Kwa hiyo kukutana na Na wataalamu na majaji kutoka Uingereza. Hili ni kongamano huria ambalo kama mlivyoona wanaelezea wanavyotenda kazi kule na baadaye majaji Tanzania wanaongelea wanavyofanya kazi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.